Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mkurugenzi wa kituo cha TCRIP kwa kushirikiana na waandishi wa habari Neema Olendemo leo amezindua ripoti ya haki za binadamu inayohusu elimu ya jinsia na mabadiliko ya tabia nchi. Lengo la ripoti hiyo ni kuangalia sheria na miongozo ya nchi na namna zinavyofanya kazi katika masuala ya haki za binadamu. Amesema kuwa kama kituo wametambua sheria na kanuni zina mapungufu ikiwa ni pamoja na uelewa mdogo katika swala zima la ushirikishwaji wa wanawake na wanaume katika kutambua haki zao. Amesema kuwa katika ripoti hiyo wameshauri kuwepo na ukaribu baina ya wananchi na serikali katika swala zima la utekelezaji wa sera hiyo.
Lakini pia kwa ushirikiano mkubwa sana wa Journalists for Environment Tanzania JET, ambao wametuwezesha kutukutanisha pamoja na waandishi wa habari tukiwa hapa Tume ya Haki za Binadamu ambao ndio wa host wetu kuweza kuzindua au kushare ripoti yetu ambayo tumeweza kufanya au kuiandika kuhusiana na masuala ya haki za binadamu, jinsia na mabadiliko ya tabia nchi. Lengo la ripoti yetu ilikuwa kuweza kuangazia ni sheria, miongozo, taratibu na kanuni ambazo zipo ndani ya nchi yetu na jinsi gani zina respond kwenye mambo ya masuala ya haki za binadamu na jinsia. Na kati ambavyo tumeweza kuvitambua au niseme lugha sahihi, kuweza kuviibua ni masuala ya sheria na kanuni na taratibu ambazo baadhi hazizungumzi pamoja. Lakini pia uelewa mdogo kwenye masuala ya jinsia na mabadiliko ya tabia nchi na haswa kabisa haki za binadamu kwa jamii yetu. Lakini pia uratibu wa masuala ya jinsia na haki za binadamu lakini na mabadiliko ya tabia nchi kote kwa upande wa asasi, lakini pia kwa wadau wetu ambao ni serikali. Na kati ya ambayo tumeshauri katika ripoti yetu ni kuona ni jinsi gani kunakuwa na ukaribu zaidi kwa wananchi kuweza kufahamu mikakati, sera, kanuni, taratibu ambazo kama nchi imejiwekea. Na labda niseme ni jambo la kujivunia, nchi yetu tuna mikakati ambayo mahususi imeweza kuainisha ni jinsi gani tutakabiliana na kuhimili suala la mabadiliko ya tabia nchi kama nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia ni jinsi gani maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu yanaathiriwa tofauti na kila jinsi wazee, vijana, watoto, watu wanaoishi na ulemavu wanapoathirika na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Na hili ni jambo muhimu sana na tumelitambua katika ripoti kuweza kuzidi kuliwezesha kuweza kutambulika katika jamii yetu. Na kwa nini ni muhimu? Katika haki za binadamu tunafahamu kwamba unapoweza kufahamu haki zako zinakujengea uwezo zaidi wa kuweza kuzisimamia. Na tunaamini kwamba jamii ikiweza kuwezeshwa kwa jinsi ya kuweza kufahamu ni sheria zipi zipo, ni kanuni zipi zipo, ni mikakati ipi ipo kama serikali, itawawezesha na kuwapa hamasa zaidi ya kuweza kusimamia haki zao. Lakini pia sisi tumeona ni muhimu sana kuweza kutumia wenzetu wa media. Tunaamini kwamba dunia tuliyopo sasa hivi ni dunia ya teknolojia. Wanasema kiganjani, lakini taarifa ambayo inamfikia mtu mmoja kwa kupitia media inaweza kusambaa kwa ukubwa wake na kufika eneo kubwa sana. Kwa hiyo mdau wetu mkubwa sana katika kuweza kufikisha ma findings ambazo tumeyapata katika ripoti.
Hata hivyo, Maria Matuli ambaye anatoka katika kituo cha GCCTC amesema katika ripoti hiyo wamebaini maeneo mengi mbalimbali yaliyopo nchini kwamba watu wengi wanajua haki zao za binadamu na ndiyo maana wameweza kuzifanyia kazi. Amesema kuwa ni vyema kwa serikali kukaa pamoja na jamii ili kuweza kutekeleza haki za binadamu ikiwa ni pamoja na tabia nchi, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Amesema kuwa endapo wadau watakaa pamoja ili kuangalia swala zima la sera na tabia zinazo kinzana katika mabadiliko ya tabia nchi, wataweza kupata ufafanuzi wa mabadiliko hayo. Amesema kuwa wameamua kutumia ripoti hiyo kushare na vyombo vya habari. Lengo ni kuweza kuwafikia wananchi mbalimbali ili kuweza kujua umuhimu wa mabadiliko ya tabia nchi katika swala zima la sanaa.
Kwa vikiona kwamba kuhamahama au njia mojawapo ya wafugaji na wakulima kufuga na kulima kwa kuhamahama imekuwa ni changamoto mojawapo ambayo inasababisha yani inaharibu, inaleta kwanza land degradation, mmomonyoko wa udongo, lakini pia inasababisha conflict kati ya wale watu ambao wamekaa. Lakini tukiangazia vizuri swala la mfano mobility, nadhani tunapaswa pia kuangalia kwa namna nyingine, maanake sio tu wafugaji wa Tanzania ambao wanafanya mobility, tuna wafugaji pia ambao wako hata nje za nchi huko. Kwa mfano Spain. Spain mpaka leo kuna wafugaji ambao wanahamahama, lakini wenyewe walifanikiwaje? Serikali ilikaa chini ikaangalia umuhimu wa lile grupu la wafugaji na kuwawekea njia madhubuti ya wao kuendelea na mfumo wao ule wanaoendelea nao, lakini kwa kuwawekea nini regulation. Na sisi hicho kitu kitawezekana, wamewekea njia. Kwa hiyo ikifika kipindi fulani ambacho wanaona ndio sijui cha ukame, wanawaruhusu wale wafugaji wanapita kwenye yale maeneo, inajulikana kabisa kwamba muda huu ni wa wafugaji kufanyaje, kuhama. Kwa hiyo watu wote wanajua na corridor zote zinafunguliwa za wafugaji kupita, wanapita wanaenda sehemu madhubuti. Kwa hiyo naamini kinawezekana hata nchini kwetu. Kama tunazo hizi wildlife corridors, kwa nini isishindikane na hizi pastoralist communities? Kwa hiyo naamini kabisa tukikaa vizuri na tukaangazia zana hizi tunaweza tukafanya. Na hii itawezekanika iwapo wataalamu wetu watafiti watafanya tafiti nzuri ambazo zitaleta matunda kwenye serikali, wakaona umuhimu huu, waweze kuona kwamba okay, kumbe kuna kitu kama hichi kinawezekanika. Kwa hiyo ni wito pia kwa taasisi binafsi, lakini kwa vyuo vikuu viangazie kitu kama hichi na kuona ili kujenga tu amani katika jamii. Maanake makundi yote katika jamii yanamata. Na katika Umoja wa Mataifa tunaambiwa kabisa kabisa mtu yoyote hapaswi kuachwa nyuma katika ile Agenda 2030 kwamba no one should be left behind, kwa maana ya kwamba kila mtu kwenye jamii, umri tofauti tofauti, rika tofauti tofauti, kundi lolote halipaswi kuachwa nyuma katika kuleta suluhu katika malengo haya endelevu.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.